Moja kwa moja kutoka katika dimba la Jos Stadium, mchezo kati ya Plateau United dhidi ya Simba Sport Club umekwisha malizika kwa ushindi kwa upande wa klabu ya soka ya Simba Sport Club baada ya kuweza kushinda goli 1-0 dhidi ya wenyeji wao Plateau United. Simba waliweza kupata goli kupitia kwa Clatous Chota Chama dakika 15 ya kipindi cha pili mnamo dakika ya 60 ya mchezo, na hivyo kuifanya Simba mpaka nafika dakika ya 90 goli moja, huku wenyeji wao Plateau hawakupata goli hata moja. Katika mchezo wa leo Simba wanaweza kuanza kwa presha ya chini sana, huku wakiweza kushambuliwa kwa kasi na timu hii ya Plateau United, lakini kwa bahati nzuri mpaka dakika 45 zinakamilika za kipindi cha kwanza ilikuwa hakuna timu yoyote ambayo imeweza kuona lango la mwenzake. Kipindi cha pili Simba walirudi na kasi na hatimaye Clatous Chota Chama akaweza kupokea pasi nzuri iliyopigwa na Luis Jose Miquissone na hatimaye kuiweza kuifanikisha Simba kuweza kupata goli mapema kabisa mwa kipindi cha pili na hatimaye kuwa goli la 1-1, na hivyo kuwafanya kumaliza mchezo wa leo wakiwa na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Plateau United. Mchezo wa leo kikosi cha Simba kilikuwa na mabadiliko ya kutosha, huku wakionekana mabeki wakiwa wengi ndani ya kikosi, kwani Erasto Edward Nyoni yeye alisimama leo kama namba 8, huku akiwa chini yake yupo Jonas Gerard Mkude, lakini winga alikuwepo Luis Jose Miquissone, Clatous Chota Chama pamoja na Hassan Dilunga. Bila kusahau katikati alikuwa kapteni wa timu ya Simba Sport Club John Raphael Bocco. Simba wamekwisha maliza mchezo wao wa kwanza huu wa klabu bingwa barani Afrika kwa kuweza kuibuka na ushindi licha ya kuwa na changamoto za kutosha katika mchezo huu, kwani Simba walitakiwa wacheze mchezo huu Ijumaa saa 10 kamili kwa majira ya hapa Abuja, Nigeria, lakini wakalazimika kucheza mchezo huu siku ya leo, siku ya Jumapili, ambapo wameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Ili yale yote ambayo yanazidi kujiri nje na ndani ya uwanja baada ya kumalizika kwa mchezo huu kati ya Simba Sport Club dhidi ya Plateau United, huku tukiangazia matukio mbalimbali ambayo yalizidi kujiri kabla ya mchezo huu, yamewaathiri vipi Simba katika kuelekea mchezo huu na hatimaye kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1, ubora wa kiwanja na mambo mengine kadha wa kadha. Ili na hayo yote, kaa karibu na channel kupendwa ya Habari Live. Gusa neno subscribe kisha kugusa alama ya kengele ili usipitwe na yale yote ambayo yanajiri.